Kijana wa Sifuna, nimekukaribisha hapa katika msitu ya Mau Mau.
Asante.
Unaposikia msitu ya Mau Mau ndio hapa, na iko ndani ya Mlima Kenya.
Nimeshukuru.
Unaposikia kuhusu mlima, hiyo ni nyumba ya mafisi, na hapa ndio baba yetu Gikuyu na Mumbi walikuwa wanaishi, na huwezi kututenganisha. Kututenganisha sisi lazima utuonyeshe mama yetu na utuonyeshe baba yetu. Sisi wa Meru, wa Gikuyu na Waembu ni wa mama mmoja baba mmoja, na hapa ndio mababu zetu walitoa uhuru. Hapa ndio mababu zetu walikuwa wanateseka, na mimi nitakutembeza zaidi. Sasa kijana wa Sifuna, mimi nilikuwa naomba nikuulize.
Aha.
Nasikia Caleb Amisi amezindua chama. Je, hii chama ndio watu wa Mulembe ama watoto wa Mulembe wameamua kwamba wataitumia kumpeleka kijana wetu Sifuna katika kiti cha urais?
Aha.
Na je, hawa viongozi ambao ni wachache wanaongozwa na matumbo yao pale Western, ambao wanashangilia mavi ya Ruto, wanashangilia ujinga wa Ruto, watumwa wa William Ruto, miaka 50 wameishi kuwa watumwa na leo hii wameamua kukufa kikondoo. Je, hawa wanaweza zuia nyinyi ama wanaweza zuia Sifuna na jambo lipi?
Na je, kabla hujaniuliza hivyo mtoto wa Mau Mau, hapa nyinyi watu wa Mlima Kenya mmeamua mtapigia William Ruto ama mtampatia Sifuna?
Naam. Sisi hapa kama Mlima Kenya kusema William Ruto ni kama kutukana wa Kikuyu, kwa sababu sisi ndio tulimpigia William Ruto kura na alikuwa hajajua kama Gachagua ni mkabila. William Ruto aliletewa Gachagua, akaletewa Kindiki, lakini akaona Gachagua ndio muhimu kuliko Kindiki. Hakujua Gachagua ni mkabila na hakujua Wakikuyu ni mafisi, lakini wakati amefanya maamuzi yake na akaamua kubadilisha, pia sisi tumeamua kubadilisha maamuzi yetu kwa sababu hatukuwa tumejua yeye ni nani, lakini tumemjua.
Asante sana kijana wa Mau Mau.
Naam.
Mimi ninakushukuru kwa kuniingiza kwa hii msitu ya Mau Mau.
Ndio.
Na nyinyi ndio mlipigania nchi.
Kabisa.
So umeniuliza swali safi sana ya kwamba sisi watu wa Western, je, tutapigia Sifuna kura na tutaunga Sifuna mkono?
Ndio. Ndio. Tunataka tujue maamuzi yenu kama watu wa Western, ndio tujue kama tutabadilisha maamuzi, kwa sababu sisi kura zetu milioni 8 hatuwezi kubali ziingie kwa mavi. Tunataka zikuwe sure bet. Sisi tushaamua tuko nyuma ya Sifuna na tuko nyuma ya opposition. Je, nyinyi mtupe uhakikisho, na niko na wewe hapa unihakikishie.
Asante sana bwana mjukuu wa Mau Mau. Mimi kwanza kabla sijaingia kwa mambo ya sisi watu wa Western kumpatia Mheshimiwa Sifuna mkono ama kumpigia kura 2027, nitaanza na mambo ya hii chama ya Caleb Amisi.
Ndio.
Ndugu yangu, mambo na uchaguzi, mambo na siasa, siasa ni karata.
Naam. Ndio.
Na siasa usipokaa chonjo utasombwa na maji.
Ndio.
Hii chama ya Caleb Amisi ambaye aliunda juzi, ambaye anasema ya kwamba anakaribisha wanaolinda mwananchi waende waingie ndani.
Ndio.
Hicho chama kiliundwa kitambo, kina zaidi ya miezi 4. Na hicho chama cha Caleb Amisi si chama mpya ambao inavyosemekana.
Kwa hivyo sio chama mpya. Asante. Ndio.
Hiyo chama hiyo ilikuwa ni strategy ya Mheshimiwa Edwin Sifuna.
Nakupata, nakupata. Ndio.
Na siasa ni karata. Sifuna ni lawyer, na ujue watu ambao anatembea nao ni maloya.
Ni kweli.
Wakina Babu Owino ni maloya.
Ni kweli.
Wakina ujue hata wakina Kalonzo pia ni maloya.
Ni kweli.
Watu wa one term ni watu wajanja. Si watu wa kuchukuliwa kwa msitu ambao watu ambao kama watu wakina Duale ambao watu wanajua tu kazi yao ni mtu ambaye ni kazi yake ni kunyonya ngamia na kutembea na ngamia, anawekwa ati anakuwa ati anaenda kuwa ati yeye sasa ni nini anasimamia wagonjwa.
Ndio, ni nguruwe, yule Duale ni nguruwe. Ndio.
Watu kama Oscar Sudi, watu wa class 2.
Ndio.
Watu kama Kipchumba Murkomen au wengine wakina sijui
Vikaragosi akina Farouk Kibet.
Kibet.
Ndio.
Edwin Sifuna ni mtu ambaye ni lawyer na alipiga mahesabu, alijua ya kwamba hii serikali ni yeye ni tishio katika hii serikali.
Ndio. Ni kweli.
Hii serikali watu ambao wanaitishia sasa ni watu wawili, Rigathi Gachagua na Edwin Sifuna.
Hata mimi nimekubali.
Sasa Sifuna alipojua ya kwamba yeye anaweza zuiliwa kurejista ile chama ya Linda Mwananchi, ndiye akaamua arejeste chama kando, ikuwe kama inaitwanga, ukiwa kama hizi account zetu za TikTok mara sijui Facebook, tunaonaga mtu anakuwa na kitu inaitwa backup account.
Ya kibinafsi.
Sasa hiyo chama ya PM hiyo ya Caleb Amisi, ile ni chama ya backup ya Sifuna.
Ni baka. Ndio.
Kama iwepo atashindwa kurejista Linda Mwananchi kama chama, tayari ataenda kuingia kwa ile chama ya Caleb Amisi,
Ndio. Na sisi hatutaki kujua ataenda na chama gani. Sisi tunajua tu sisi tuko nyuma ya Sifuna.
na hivyo ndivyo kutaenda.
Ndio.
Na liwe liwalo, sisi watu wa Western, sisi waamuzi wetu sisi tulishamaliza. Sisi hapa Western, mambo ya Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, sijui nani, Didmus Barasa, wakina Kulukulu, wakina Didmus, hao tulimaliza mambo yao. Hata Salasya mwenyewe jana amesema ya kwamba yeye ako tayari kumuunga Edwin Sifuna mkono. Sasa ili jambo ambalo linasumbua watu ya kwamba sisi watu wa Western, nyinyi watu wa mlima, kama mmeshaamua ya kwamba mtapatia Sifuna hizo kura milioni 8.
Sisi tushaamua. Kumsifu Ruto hapa ni kama kusifu shetani huko Yerusalemu.
Sisi Western ni asante sana.
Ndio.
Sisi Western zaidi ya kura milioni 4 tuko nazo tayari na ni za Mheshimiwa Edwin Sifuna.
Asante.
Moses Wetangula, Musalia Mudavadi na hao wengine sisi hatuwajui, kwa sababu watu wanasema ya kwamba eneo la Western alipigangi kura kwa debe moja.
Ndio.
Mheshimiwa, I want to tell you today, Western will surprise the country 2027 election.
Asante.
Kwa sababu ule ambaye anasema ya kwamba Waluhya hawawezi piga kura kwa debe moja, kuna kitu ambayo haelewi. Sisi kama Waluhya since independence hatujawahi kuwa na kiongozi ambaye anaweza ongea na sauti kwa jamii na jamii ikamsikiza.
Ndio. Ndio.
Mtu aliyejaribu alikuwa Masinde Muliro na mwingine mwenye alijaribu ni kijana wa Malwa, lakini bado hawakufika kiwango kile ambacho kinatakikana.
Ndio. Ni kweli.
Sisi Waluhya ambao tunaambiwa saa hii ya kwamba sisi hatuna umoja,
Je, huyu Sifuna umehakikisha vipi kwanza kama amepata hicho kiwango? Kwa sababu sisi tunataka mtuhakikishie juu ni mtoto wenu. Sisi hatumjui Sifuna kuliko vile mnamjua, na tunaona viongozi wengine wanampinga. Kwa nini wanampinga?
Wale wanaompinga Edwin Sifuna ni watu tu wawili watatu ambao wanakula kwa Ruto, na Ruto ameajiri watu wao kwa serikali na wataki kutoka pale.
Naam.
Wengine ambao wanaompinga Ruto Western ni watu ambao wako na kazi, wamepewa kazi katika serikali ya William Ruto. Na wengine wanaompinga Sifuna ni watu ambao walifanya mambo maovu.
Ndio.
Mtu kama Waluke, mtu ambaye aliiba mahindi. Sasa yeye anajua akitoka kwa Ruto kesi yake itaanzishwa freshi. Watu kama Didmus Barasa ni watu walipiga watu marisasi. Sasa watu kama wale ni watu ambao sisi hatuwatambui na hatuwajui. Na ukitaka kujua Sifuna anaenda kuwa rais wa sita wa Kenya 2027. Ndugu yangu, back to the history. Kuna nabii ambaye alikuwa pale, prophet, alisema ya kwamba uongozi wa Mluhya utatoka from the lake. Alikuwa anaitwa Elijah Wanameme.
Ni kweli.
Siku moja nitakutembeza kule Western nikuonyeshe pahali penye alizikwa.
Asante. Ndio.
Alisema ya kwamba uongozi wa Western utatoka from the lake. Na kweli tumeona na macho. Nani huyu Edwin Sifuna?
Asante.
Raila Odinga, huyu alikuwa mtoto wa Raila Odinga na alikuwa Secretary General wa Raila Odinga.
Alikuwa mtoto wa rais.
Na uongozi katika jamii ya Mluhya tayari ishaonekana na imeonekana wazi.
Iko na Sifuna. Sifuna anaongozwa na Mungu
Na ujue ya kwamba Edwin Sifuna yeye ni kiongozi ambaye amechipuka kwa muda mchache tu na amefunika wale vigogo walioko kitambo.
wa miaka mingi.
Na ndugu yangu, sisi watu wa Western, Ruto anaweza dhani ya kwamba watu wa mlima nyinyi ndio mko na shida na yeye. Sisi watu wa Western, sisi tuko na hasira sana na William Ruto kuliko hata nyinyi watu wa mlima.
Asante.
Kwa sababu amegandamiza jamii ya Western. Ameenda akachukua Musalia Mudavadi akaweka kwa mfuko. Akachukua chama yake akaua. Amechukua Wetangula amemweka kwa mfuko.
Anasema anaunganisha wajinga.
Alafu anasema ati anatuunganisha, anaunganisha Wakenya. Anaunganisha Wakenya wagani?
Anaunganisha wajinga, watumwa wenye wanamusifu.
Sisi sasa, sisi nataka kuhakikishia sisi watu wa Western, sisi tuko na hasira na William Ruto.
Ndio.
Yeye ameenda amegandamiza kijana wetu, amemnyang'anya kiti yake ya SG. Raila Odinga alikuwa amemwachia gari, ameenda amemnyang'anya gari.
Ndio.
Kiti yake ya Secretary General amemnyang'anya.
Na hizi pesa Junet Mohamed anachangisha mamilioni ya mapesa huko Nyanza, kwa sababu Nyanza ameigeuza kuwa sehemu ya kuombaomba na kuchangisha. Anatoa wapi? Ndiyo najua Junet Mohamed si maskini kama mimi na si ombaomba. 20 ama milioni 10 kwa Junet ni kama njugu. Sasa hizi njugu zilikuwa wapi wakati Raila alikuwa hai?
Ndugu yangu, unaambiwa ya kwamba mtu ambaye kama ni msanii, unaona kama wakati wa ule msanii alikuwa anaitwa ule aliimba ati sijui kuku kapanda baiskeli, wakina wasika milioni huyo wa Tanzania alikuwa anaitwa sijui nani nani.
Ndio, kamilioni. Oh, nimempata. Ndio.
Ukiishiwa content unaisha kabisa. William Ruto ni kama msanii ambaye ameishiwa content.
Ni kweli.
Sasa zile vitu ambayo William Ruto anafanya saa hii ni vitu zinaitwa vitimbi na sarakasi.
Vitimbi na sarakasi.
Sasa zile vitimbi na vipindi zake zenye anafanya, Mombasa anapatia Junet Mohamed pesa ati aende afanye mjengo kwa makanisa na kwa matanga na kwa mikutano za kina mama.
Ndio. Ndio.
Zile pesa zinaenda pale, zikifika pale, zikishaonyeshwa kwenye runinga, zikishaonyeshwa kwenye makamera, inaishia hapo na zinachukuliwa tena zinawekwa kwa mfuko tena, kesho zinaenda tena kufanyika kwingine.
Hiyo habari inaishia hapo. Ni mihadarati ya maendeleo.
Sasa hiyo ni vipindi ambazo zinaendelea.
Na wajinga na watumwa wanapiga makofi.
Sasa ni wale watu ambao hawajielewi, na mimi nataka kukuambia ndugu yangu, hata hiyo Nyanza yote itapigia Edwin Sifuna kura.
Naam. Ndio.
Mimi nakuhakikishia hakuna siku Mjaluo na Mluya watawachana.
Asante.
Edwin Sifuna, watu wa Nyanza wako nyuma yake 100%.
Hiyo ni one time. Asante.
Hakuna kura ya Ruto Nyanza. Hata jana nimeona Millie Odhiambo ameingia Linda Mwananchi na tuko Homa Bay.
Asante, asante.
Hapa karibuni tunaingia Homa Bay tarehe 15, tunafyeka na tuna finish kumalo.
Asante.
Mambo ya William Ruto itakuwa imeisha.
Sisi hapa kwa mlima tumepiga marufuku mtu yeyote ambaye anasifu Ruto. Mtu yeyote ambaye ameamua kuwa mtumwa wa William Ruto tumepiga marufuku hapa mlima. Tunataka hata huko Nyanza mupige marufuku mtu kusifu Ruto, kwa sababu hiyo ni kama kusifu shetani Yerusalemu.
Asante sana mtoto wa Mau Mau. Mimi nimeshukuru.
Hapa ndio huwa nakuambia msitu ya Mau Mau. Hii msitu ya Mau Mau iko ndani ya Mlima Kenya. Na hapa ndio mababu zetu walimwaga damu yao ili tupate uhuru. Hapa ndio nyumba ya mafisi. Na hapa ndio boma ambayo Gikuyu na Mumbi baba yetu walitupatia tuwe tukiishi. Na ndio maana unaona sisi mafisi huwa hatutaki kutoka hii sehemu. Hapa ni Mlima Kenya, na karibu sana nitakuingiza mpaka kwa yale mashimo ambayo mababu zetu walikuwa wanapika na kujitayarisha vita vyao na kujipanga juu ya mzungu. Ndio.
Hebu tutembee tembee nione msitu ya mlima.
Msitu ndio hii, na hii inaitwa msitu ya wazee. Misitu ni mingi hapa. Hii ni msitu ya Mau Mau, lakini iko na majina tofauti tofauti. Kuna misitu ya wazee, kuna misitu ya vijana na kuna misitu ya wamama, kwa sababu walikuwa wamejitenga tofauti tofauti. Wale kina mama walikuwa wanapikia wanaume, wale vijana walikuwa wanaenda kuchukua information mchana huko, usiku wanawaletea wazee kwa haya mashimo mnaona huku. Ndio.
Hii ndio mlima ambayo inasemekananga isiguzwe.
Hii mlima ukiiguza unalaaniwa, kwa sababu hii ndio boma ya mafisi. Na hapa ndiye baba yetu Gikuyu aliishi na mama yetu Mumbi, na huwezi kutugawanya sisi wa Gikuyu, sisi wa Embu na wa Meru. Sisi ni watoto wa mama mmoja, baba mmoja. Kwa hivyo ukisikia mtu anataka kugawanya hiyo nyumba ni mwenda wazimu na hatoki kwa hiyo nyumba. Huwezi kutugawanya na hujatuonesha mama yetu, hujatuonyesha baba mwingine tofauti na Gikuyu. Asante sana. Mlima yenyewe kuna njia inaingia hapa. Hii njia ndio ilikuwa ni kichinjio, wazungu walikuwa wanatengenezewa huku na kukarangwa. Ukiangalia hii njia ingine, hii njia ndio ilikuwa inaenda kwa sehemu ambazo silaha zinawekwa. Zile silaha zilikuwa zinawekwa huku, na kuna sehemu ambayo ukiangalia hii njia serikali ilifunga. Hii njia kuna caves zinaingia hapo, zinaenda kutokelezea kwa ile milima ambayo mumeona pande ile. Ile milima inaitwa milima ya Fisi. Lakini mababu zetu walikuwa wanaita milima ya Wakikuyu. Lakini kwa sababu hii serikali imetugeuza inatuita mafisi, leo hii na sisi tumeigeuza tunaita milima ya mafisi.
Na je, nikuulize, pale unajua sisi kule Western huwa tunaambiwa tu ya kwamba Mlima Kenya kulikuweko na wazee wa Kikuyu wa Mumbi.
Ndio. Ndio.
Walikuwa mvua ikipotea wanaenda wanatoa makafara, wanafanya mambo zao.
Ndio.
Alafu mvua inanyesha.
Ndio.
Hiyo sehemu yenye walikuwa wanafanyia mambo hayo ni ilikuwa huko upande wa nyuma huko.
Sasa hiyo kuna mzee alikuwa anaitwa Mugo wa Kefiro, huyo ndiye alikuwa anashughulika na mambo kama hiyo, na ni ndani ya hii msitu ya Mlima Kenya, lakini sio hii msitu ya Mau Mau. Ilikuwa ni msitu ambayo wazee walikuwa wale matibabu walikuwa wanaenda kutafuta madawa zao na kufanya mambo yao. Iliko ndio kuna matambiko ya wazee, lakini hii ni msitu ya Mau Mau. Hapa ndio Mau Mau walikuwa wanajipanga. Kuna misitu tofauti ndani ya hii Mlima Kenya. Hii mlima ni kubwa na huwezi kuigawanya.
Mimi nakuomba ndugu yangu, hii mlima umenileta mimi kama Charles Akosa kijana wa Sifuna,
Naam. Ndio. Karibu sana. Mimi ni mjukuu wa Mau Mau na babu zetu walitoka hapa.
mimi nakushukuru.
Asante.
Na wacha tuendelee kutembea tuone nini huko mbele.
Ndio, ndio, ndio. Na uhakikishe unaangalia vizuri, ndio wakati tunakupatia historia. Na wewe nikikuja kule kwenyu Western unionyeshe wazee wenyu walikuwa wanapigania nchi wakiwa wapi, na walikuwa wanapigana na nani na kwa nini.
Nitakupeleka kwa msitu wa Masinde Muliro.
Masinde Muliro. Asante sana. Ukiangalia kama huku utasikia kuna mashoka yanalia huko ndani. Unasikia mashoka yanalia.
Na hata waonekani watu ambao
Hao ni wajinga, si watu, ni wajinga ambao wanaua msitu. Imepigwa marufuku kukata miti huku, lakini wanakata msitu.
Kwa manufaa yao wenyewe ya kibinafsi, lakini kuna watu ambao wamepatiwa hiyo majukumu ya kudili na watu kama hao. Unaona vizuri? Na hii msitu iko na wanyama aina tofauti, kuna chui, huku kuna simba, nyati ziko hapa, tumbili unaweza waona. Hapa kuna wanyama hata wengine hawapatikani mahali kwingine duniani, wanapatikana hapa, hapa peke yake. Hii ndio unasikia msitu ya Mau Mau, sio msitu ya Mlima Kenya. Hii ni msitu ya Mau Mau ambao ni misitu mingi iko ndani ya Mlima Kenya na majina tofauti tofauti. Lakini nimeweza kukutembeza hapa, kesho nitakupeleka mahali kwingine kwa sababu sisi ni wajukuu wa Mau Mau na hapa ndio tumetoka. Kwa wale ambao ni mashabiki wetu, mnaweza kutusupport kwa YouTube channel yetu Bunge la Majengo, mkasubscribe na Mungu atawabariki.